Mavazi yanaweza kukutambulisha wewe uko sehemu gani. Mavazi yanaweza kukutambulisha upo kundi gani. Ukienda barabarani kumtambua huyu ni kahaba na huyu ni binti anayejiheshimu ni kwenye mavazi. Una haja ya kuwauliza. Kweli si kweli? Kahaba utamtambua kwa mavazi yake. Ukimwona tu na unajua huyu ni kahaba. Lakini pia binti anayejiheshimu, mavazi yake tu aliyovaa unajua huyu anajiheshimu. Na kumbuka, mavazi yanaweza kukukosesha mume bora. Ukivaa nusu uchi utampata pia mwanaume anayependa wale wa nusu uchi, akae na wewe miaka 2 3 akuache, akachukua wa nusu uchi zaidi. Hata ukinyamaza ndio ukweli. Nisikilize, kuolewa hata ukivaa magunia, umevaa magunia ambayo ukifanya hivi kiuno hakijulikani kilipo, ukienda mbele kama unarudi nyuma, muoaji atakuja tu namtaka huyo hapa. Sema amina. Kuvaa nusu uchi sio kuolewa, kujilemba sana sio kuolewa, kupaka poda nyingi sio kuolewa, unazidisha makeup mpaka unakuwa mwekundu hakukufanyi kuolewa. Kuolewa ni kuwa mnyenyekevu na kubadilisha yale matabia ya kale. Sema amina. Kuna kitu kinaitwa wife material. Hakuna mwanaume mjinga amuoe mwanamke tu hivi amwangalie tu, akikuangalia mbona huyu kama kahaba, afu aje akufanye kuwa mama watoto wake. Hayupo. Shida yangu mimi naongeaga vitu vya kweli. Sema amina. Mimi sijuagi kukunja kunja hivi, kwa sababu Biblia inasema mtaitambua kweli na kweli itaweka kuwa huru. Mabinti wengi wanakosa kuolewa. Sema kweli, ni binti ambaye ni mzuri na yuko, mavazi yanamfanya asiolewe. Mavazi tu yanamfanya si nini? Asiolewe. Mavazi yana nguvu ya uwepo wa Mungu. Mavazi yana heshima. Vile unavyovaa ndivyo heshima yako ilipo. Sema tena amina. Vile ambavyo unavaa ndio watu wanakutazama. Wewe unajihitaje binti mtulivu wakati upo kwenye kundi la mavazi ya kikahaba, afu unataka kusema mimi sio kahaba ila nimevaa tu mavazi yao. Hivyo vitu havipo. Sema tena amina.